Mwanaume, kwenye maisha yako ondoa hiyo sentensi inayosema kwamba inategemeana na akili ya mwanamke. Baadhi ya wanaume, wewe ukishasikia tu kitu unasema inategemeana na akili ya mwanamke. Mimi nakusihi sana, ukiweza kanseli hiyo sentensi kwenye maisha yako, utakuja kunishukuru. Hii sentensi inayosema kwamba inategemeana na akili ya mwanamke imeshawaumiza wanaume wengi sana, imeshawaliza wanaume wengi sana, na imewafanya wanaume wengi sana wajutie. Amini ninachokwambia. Mwanaume, usije ukafikiri mwanaume ambaye alimkuta alitegemea. Hapana, hakuna ambaye alitarajia. Mambo yalikuja ghafla, akashangaa mke wake amefanya kitu ambacho hata yeye kwenye akili yake hakuwahi kukiwaza. Kwa hiyo mimi nakusihi mapema sana, hii sentensi inayosema inategemeana na akili ya mwanamke ikanseli kabisa kwenye maisha yako. Ishi na mwanamke wako kwa kanuni. Ishi na mwanamke wako kwa kumpa mipaka. Hakikisha haumpi mke wako uhuru uliopindukia. Sisi wanawake tunahitaji kuwa watu wa kubanwa banwa. Yaani sijui ni kwa nini, lakini ndio iko hivyo. Ukimpa mwanamke uhuru uliopindukia, mambo anayokuja kuyafanya ni ya ajabu, anakuja kuharibu familia yenyewe. Mimi mara nyingi sana huwa nawaambia, angalieni marafiki ambao wanawazunguka wake zenu. Ukiona mke wako ana rafiki mbaya, tafadhali kaa naye chini mkanye, mke wangu achana na huyo rafiki yako. Ni afadhali akakuona wewe mbaya, lakini ukawa umeepusha kitu kikubwa. Mke wako unaona kabisa anapewa ushauri mbaya na mama yake, hata kama ni mama yake mzazi, mwambie ukweli kwamba mke wangu, ushauri huu 1 2 3, mimi naona kabisa utakupeleka kubaya. Umemfungulia mke wako biashara, hakikisha wewe uko ndani ya hiyo biashara, wewe ndio uko nyuma ya kila kitu, unaelewa kila kitu kinachoendelea kwenye ile biashara. Usikae hapa ukasema mimi sifuatiliagi vibiashara biashara vyake hivyo, sifuatiliagi. Siku moja utashangaa hivyo vibiashara vyake ambavyo wewe unavidharau unaita vibiashara vimekuja kusababisha ndoa yenu ifike mwisho. Hao marafiki waliomzunguka mkeo ambao kila siku unawapuuzia, siku moja utakuja kushtuka kwamba hao ndio sababu ya ndoa kuvunjika. Huyo mama mkwe wako ambaye anampa ushauri fulani mke wako na wewe unashindwa kumkanya mke wako, siku moja utakuja kugundua kwamba yeye ndo amesababisha ndoa yenu ivunjike. Kwa hiyo mwanaume, ondoa hiyo kauli kwenye maisha yako kwa usalama wako tu. Ondoa hicho kitu kinaitwa inategemeana na akili ya mwanamke. Kwa sababu mimi sitaki kuongea vibaya, ila ukifuatilia utagundua hizo akili watu hawajaziona. Walio wengi ambao wamelia leo hii ukimuuliza hivi kweli inategemeana na akili ya mwanamke, atakwambia hapana, wanawake hawana akili. Sio kwamba mimi natukana, sio kwamba nazungumza vibaya, ni ukweli, kwa sababu mimi mwenyewe ni mwanamke. Of course mimi mara nyingi nikiongea hivi huwa inaonekana napondea wanawake wenzangu, lakini mimi nawaambia ukweli. Huku mitaani tunaona vitu vingi sana vya ajabu. Mimi naongelea sana mambo ambayo yanazunguka kwenye jamii yetu, ndio maana nakwambia ondoa hiyo kauli. Hiyo sentensi inaitwa sijui inategemeana na akili ya mwanamke, achana nayo kabisa kwenye maisha yako. Itakuja kukuliza, itakuja kukuingiza kwenye majuto, hutotegemea mambo yatakayotokea huko kesho. Kwa hiyo hakikisha unaishi na mke wako kwa kumchunga, mwekee mipaka mke wako, usimpe uhuru uliopindukia ili hiyo familia yenu iendelee kuwa salama. Chuja watu wa kumkaribia mke wako, usiogope kuonekana mwanaume katili pale unapolinda ndoa yako. Sio uwe katili wa kumpiga, hapana. Mkatili baadhi ya vitu, unajua yuko na marafiki wabaya, mwambie mke wangu hao marafiki hapana. Hayo mazoea unayozoeana na huyo bodaboda hapana. Hayo mazoea unayozoeana na huyo mteja hapana. Mwambie kabisa, kaya akijua wazi kabisa. Mdisiplini mke wako mara kwa mara, usitegemee akili yake itasaidia hapo, utalia. Yaani wewe ukakaa tu useme hii inategemeana na akili ya mwanamke. Siku moja utakuja kunipa ushuhuda kwamba dada, hiyo akili ya mwanamke mimi kwenye maisha yangu sikuiona. Na kuhakikishia kabisa, wanaume, ishini na wake zenu kwa akili. Haikumaanisha kwamba wake zenu hawana akili. Nilishaongea mara nyingi sana. Haikumaanisha kwamba sisi wanawake hatuna akili, ila ilimaanisha nyinyi muwe backup yetu, muwe mnatusaidia kimawazo, mnatuongeza akili. Sisi tunakuwaga ni watu wa kujisahau sana na kupotelea. Yaani mimi mwanamke naweza nikapotea sehemu ndogo sana. Kama yani imagine wanawake sasa hivi wanabeba hata maneno ya mitandaoni, wakisikia sijui hivi na hivi, wanashindwa kulinganisha hata nyakati za maisha yao. Unakuta mtu anabeba ushauri ambao haumuhusu yeye kwenye maisha yake. Mtu akisikia tu ishi na mwanaume kwa akili, ficha mali, anaanza kuficha mali. Pengine wewe na yeye mnaishi vizuri, ule ushauri ulikuwa haumlengi yeye, lakini hata yeye ambaye anaishi vizuri na mume wake anaweza akauchukua, akaanza kuufanyia kazi. Mwanamke anaweza kupewa mtazamo na mtu mwingine akaanza kukutazama wewe tofauti.
Mwanamke anaweza kujazwa sumu na mama yake mzazi akaamini. Hivi wewe unamchukuliaje mwanamke ambaye anaweza kumtenga hata baba yake kwa ajili ya maneno ya mama tu akamwamini mama mazima? Unamwonaje mwanamke? Kweli unaweza ukakaa ukasema inategemeana na akili ya mwanamke? Hiyo sentence mimi sijui kwa nini hata huwa mnaiweka kwenye maisha yenu. Ila mimi nawashauri, ukiweza achana na hii sentence kwenye maisha yako, utakuja kunishukuru. Wengi wa wanaume waliolia, mtu atakwambia mimi sikutegemea mke wangu kweli alikuwa anakaa na watu fulani, ila mimi nikasema inategemeana na akili ya mwanamke, akalia. Mwanaume, usimnyime mke wako fursa ya kufanya kazi. Mwache afanye, ni biashara, mwache afanye, lakini simamia kila kitu. Acha hayo masuala ya inategemeana na akili ya mwanamke. Acha hayo masuala ya mimi siwezi kumfuatilia. Acha hayo masuala ya mimi siwezi kumchunga mke. Wewe kwenye maisha yako hutomiliki familia. Kwenye kizazi cha sasa hivi hiki huwezi kumiliki familia kama utakuwa ni mwanaume wa kuishi kwenye mtazamo huo. Unataka mwanamke aishi kwa kujiongeza. Sijui niseme wanawake huwa hatujiongezi, mimi sijui nisemeje. Nitaonekana tu nimeongea vibaya, ila nawaambia tu ukweli. Mimi huwaga naonekana mbaya, lakini watu wengi sana hivi vitu navyozungumza vilishawakuta. Mnanielewa fika vizuri kabisa. Na kuna watu haya mambo hamja experience, ndio maana bado mko kwenye hiyo sentensi inategemeana na akili ya mwanamke. Sasa wewe kaa hapo hapo mpaka siku ya kukute, ndio utakuja kunielewa kwamba hakunaga kitu kinaitwa inategemeana na akili ya mwanamke. Utakuja kujua mwanamke ni mwanamke tu, haijalishi, ila mwanamke ni mwanamke tu. Usisahau hata maandiko yalikuagiza ishi na mwanamke kwa akili. Lakini nilishawahi kuambia kwamba haikumaanisha kwamba sisi hatuna akili, ila sisi tunahitaji kuwa watu wa kuongezwa maarifa kila wakati, kupewa ushauri, kung'olewa mapando mabaya yanayopandwa kwetu, kwa sababu sisi hatujuagi kuchuja vitu kwa akili zetu binafsi. Mnakaa hapa wanawake mnapiga story, mtu anaondoka anaenda kuitendea kazi kwenye maisha yake. Sisi hatujuagi kwamba hizi ni story za kuziacha hapa hapa. Mimi nikishasikia kitu tayari naanza kukifikiria kwenye ufahamu wangu wa akili, naanza ila kweli, ila kweli. Mwisho wa siku nasahau hata kuoanisha kwamba mbona lakini mimi siko kwenye situation ya namna hii. Nasahau kuweka hicho kitu kwenye maisha yangu. Unashangaa nimekuja kufanya vitu ambavyo hata wewe hujatarajia. Kwa hiyo mwanaume, mimi nakwambia, ondoa hicho kitu kinaitwa inategemeana na akili ya mwanamke, utakuja kunishukuru. Usikae kabisa ukatarajia mwanamke atajiongeza, sijui mwanamke atakuwa na akili zake binafsi. Mwanamke akikaa katikati ya wapumbavu atakuwa mpumbavu tu. Hiyo kaa ukiamini kabisa. Mimi walio wengi, hata wanawake ambao wamewahi kunitafuta mimi kwamba dada, mimi niliwahi kusaliti ndoa yangu au vipi na vipi, wengi anakwambia nilikaa na marafiki wabaya. Yaani sisi wanawake tunaambukizwa kila kitu. Ujinga tunaambukizwa na marafiki, watu wetu wa karibu, watu wanaotuzunguka, sijui majirani, wanaweza kuja kubadilisha akili yangu mazima. Kwa hiyo kitu kinaitwa inategemeana na akili ya mwanamke, ujue kabisa hiyo akili unayoizungumzia iwe ni ya mwanamke ambaye yuko kwenye level za juu sana za uelewa. Sikatai kwamba wapo ambao wanajielewa, lakini nakwambia ni asilimia ndogo sana ya wanawake ambao wana akili zao binafsi. Walio wengi wao wanaweza kubadilika muda wowote ule kutokana na watu wanaowazunguka, kutokana na mazingira. Kwa hiyo mwanaume, narudia tena, kabla hujaja kulia kwenye maisha yako, cancel hiyo kauli inayosema kwamba inategemeana na akili ya mwanamke. Utakuja kunishukuru.